Hello, how are you?
Good.
Unajua Kenya?
Nimetokea Namanga.
Umetokea Namanga.
Eh.
Kenya upajui?
Kenya labda upande wa Kenya tu.
Upande wa Kenya tu.
Lakini ndani sijaingia.
Una mashindano makubwa sana. Wewe unafanya biashara?
Kuna biashara nafanya.
Kuna biashara unafanya?
Ndio, lakini haijakaa vizuri.
Okay, kuanzia leo biashara zitakaa sawa. Lakini kuna kitu ambacho nataka tuzungumze mimi na wewe.
Ni sawa mtumishi.
Kwa sababu mashindano ya maisha yako ipo kwenye mahusiano.
Sina mahusiano hata sasa hivi.
Ulipotezea hapo. Naona wanawake watatu, lakini uliyempenda ni mmoja.
Kweli mtumishi.
Na ulimpenda ukafanya kila kitu kinachowezekana ili muweze kutengeneza familia.
Kweli.
Lakini uliokuja kukutana nacho Ni tofauti.
Ni tofauti.
Kwa hiyo hao wengine waliokuja walikuja tu, lakini moyo wako haupo tena. Na mpaka sasa hivi uamini.
Kabisa.
Wacha niendelee kutafuta hela.
Hapo ni sawa.
Masuala ya wanawake bana hayafai.
Yaani ndio Ndio mawazo yangu.
Bro, nisikilize nikusaidie kitu kimoja. Mungu amewaumba wanadamu na kila mmoja kuna namna amemweka. Mtu ambaye hana dhamira ya kweli asije kukuharibia malengo ya maisha yako. Una neema kubwa sana ya kufanya biashara na utamiliki fedha nyingi tu za kigeni. Umenipata vizuri eh? Lakini fanya jambo moja tu, maamuzi uliochukua acha. Na kimsingi unachohitaji ni kusamehe. Kwa sababu kufanya maamuzi ya kuiachilia hicho kitu itampa nafasi tu sahihi kuja kwenye maisha yako. Hebu sema Yesu nakupenda. Naomba mafuta ya nyota. Mapigwa tokeo mpaka unasema ngoja nitafute zangu hela niachane nao. Naomba unisikilize kwa makini. Hakuwa wa kweli wala hakuwa wa kwako. Kwa hiyo hicho kitu futilia mbali. Hii ni fursa mpya kwako na hakuna atakaye kuangusha Tena.
tena.
Najua hichi kitu kimetoka wapi, lakini kuanzia leo fanya tu maamuzi kwamba hakuwa sahihi, ili usije ukamfananisha na wengine, ukaendelea kumfananisha na wengine, na mwisho wa siku ukakwama kimaisha. Nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke nyuma yake. Tatizo lako sio kushika fedha, tatizo lako ni fedha kuendelea.
Ni kweli.
Hiyo ndio changamoto Kubwa.
kubwa. Na ni kweli nikishika zikai.
Kwa sababu kuna mwanamke alikuja kuharibu msingi wa maisha yako. Alikuja akakunyang'anya ujasiri, stamina ya kuendelea na maisha. Kuna wakati ulistaki kabisa, usiogope kitu chochote. Mungu amekupa ukurasa mpya. Nenda kamwage huu mchanga kati ya mpaka wa Kenya na Tanzania, utavuka vizuri tu.
Amina mtumishi.